Tanzania TRA kwa kushirikiana na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA pamoja na jeshi la polisi wamefanikiwa kuyakamata makontena 9 maeneo ya Mbezi Beach Tank Bovu nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam ambayo yanadhaniwa kuwa yalikuwa yakikwepa kulipa kodi. Tujiunge na Beatrice Eriki kwa taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari waliofika katika eneo hilo, mkurugenzi wa idara ya elimu ya huduma ya mlipa kodi TRA Richard Kayombo anabainisha kuwa makontena hayo ambayo kibali chake kinaonyesha kuwa yalitakiwa kutoka bandarini Septemba 17 mwaka huu yamekamatwa usiku wa kuamkia leo na yanaendelea kushikiliwa pamoja na madereva wake hadi pale wamiliki au wakala atakapojitokeza. Ametoa saa 24 kwa wamiliki au wakala kujitokeza ili kuweza kupata ukweli wa makontena hayo endapo yana vibali au la, kwani madereva waliokutwa katika eneo hilo hawakuwa na vibali vyovyote vinavyoonyesha uhalali wa kutolewa kwa makontena hayo wala bidhaa zilizo ndani yake.
Hivi mwagizaji anaonekana jina ni Heritage M, tini namba yake ni 116536501, lakini vile vile wakala wa forodha anaonekana ni Nipoc Africa Company Limited mwenye tini namba 1165, sorry, 105595387. Kwa hiyo tunaenda kuwatafuta mwagizaji mzigo pamoja na wakala wa forodha tokeze ya zoezi la ukaguzi kubaini nini kilichomo na kuweza kuthibitisha kama kuna tatizo lolote la kutaka kukwepa kodi au la.
Tulipata taarifa usiku, nililetewa taarifa mimi kwamba kuna kontena wanahisi kwa kodi. Kwa hiyo nikatuma vijana wakazitrace kwa kutumia pikipiki, zikuta, tukaongeza timu ya fasi ambayo ni kitengo cha magendo, tukaomba wenzetu wa polisi wazifanyia surveillance, tukazikamata, ziko hapo.
Kwa mujibu wa bandari, makontena hayo yalitakiwa kupelekwa katika eneo la viwanda EPZA Ubungo na badala yake yamepelekwa Mbezi, jambo ambalo linatia wasiwasi kuwa hayakutolewa kihalali. Pamoja na sintofahamu ya kuwepo kwa makontena haya ambayo yanadaiwa ama kuto kulipiwa kodi, bado kuwepo katika eneo hili ni kinyume cha sheria, kwani hili ni eneo la makazi ya watu. Makontena haya yalitakiwa kuwepo katika bandari kavu. Nikiripoti jijini Dar es Salaam, Beatrice Eriki, Channel 10.